Fika katika masala ya kuzungumzia nyudhuru za mtu kutoswali kwa jamaa na akawa hana madhambi. Tukazungumzia masala ya mtu akiwa ana jamaa yake taabani, ugonjwa. Leo alkhawfu ala nafsihi au irdhihi au malihi au ikhtisasihi. Kwa kuwa dini ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu hataki kumwekea mja wake uzito katika jambo la ibada, na ndio ukaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajatutaka sisi tuwe na plan ya ibada ya kesho. We ngojea ifike ndio ufanye. Lakini sisi kwenye ibada hatujadhaminiwa, lakini hatuna hamu nayo. Kwenye riziki tumedhaminiwa, lakini tuna hofu nayo. Sisi wanadamu hakuna alodhaminiwa ibada, kwamba usijali ibada yako sawa sawa, ibada yako itakuwa kamili, ibada yako itakuwa mzuri, ibada yako itakuwa makubuli, itakubaliwa, itafaa. Hatujadhaminiwa, lakini hatuna wasiwasi nayo. Riziki tumedhaminiwa, lakini tuna wasiwasi nayo. Subhanallah, ilikuwa takiwa kile ulodhaminiwa usiwe na wasiwasi nacho, lakini sisi tuna wasiwasi na tulodhaminiwa, hatuna wasiwasi na kitu ambacho kwamba tumeachiwa sisi wenyewe. Dhamana ni wewe mwenyewe. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ukarimu wake hataki umwabudu na huku una mawazo, una fikra, una uoga. Akakwambia mimi napenda uswali jamaa, lakini ikiwa kuna uoga, kuna jambo waogopa, ima jambo hilo laweza likakufikia wewe mwenyewe. Mathalan hali ya weather si nzuri, mathalan kuna nyuki, mathalan kuna nyoka njiani, mathalan kuna majambazi, kuna vipangapanga. Nakwambia la, usitoke kwenda msikitini ukawa wewe utakuwa mwenye huku waswali huku na uoga. Fadhali ufanye ibada nyumbani, fanya ibada mahala ambako kwamba utakuwa na amani, kwa sababu lengo la ibada si usimame na kurukuu. Lengo ni moyo wako uwe unaabudu kabla mwili wako. Sasa si tu watu hawatakuchinja, hawatakukatakata, lakini watakupokonya ulo nacho. Ndio ukaambiwa khaufun ala nafsihi au malihi. Mimi hawatonifanya kitu, lakini wakikushika watakupokonya. Tena angalia katika masala ya hofu, hata hija, ndege zashambuliwa, magari yashambuliwa, kuna hijacking. Hija haikulazimu. Angalia, kukulazimu haikulazimu, hata ukasema haina neno bwana, potelea mbali, potelea potelea. Mathalan sisi tunaosafiri kwenda Lamu hatuogopi, ati serikali ndio atuogopea sisi wenyewe, hata habari hatuna, lakini wao wakatuzuilia, hakuna kusafiri nini, mtashambuliwa. Tuwateni, tumezoea kushambuliwa. Hawataki tulitakalo, hawatufanyii wao watakalo wao. Sasa hawafanyi kwa maslahi yetu, hufanya kwa maslahi yao, kwa sababu lao maslahi yetu tuwateni. Kwani sisi tumeshambuliwa yeo? Kuanzia Kenyatta huko kushambuliwa watu na mashifta, na watu wakisafiri hivyo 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 hivyo, watu wakisafiri. Sasa umekuwa ikifika saa 12 huruhusiwi tena kusafiri. Sasa utaona dini imekwambia unataka kwenda hija, lakini bahari chafu, Anga baya, ndege ushambuliwa, mabasi ushambuliwa. Dini imekwambia la, hija haikulazimu. Ah, mimi mwenyewe nitaka kwenda, ni wewe tu, lakini kama lazima si lazima. Mungu hataki umwabudu na uoga. Mungu ataka umwabudu na wewe una confidence, umemakinika. Kadhalika au irdhihi, cheo utavundiwa heshima. Uchache tu, wewe umezoea kutembea na suruale na shati, uvuliwe shati, hebu utatembeaje? Kuna watu hawawezi licha kuna watu hutembea na kofia, bila kofia hawezi. Yaani yeye akitoka bila kofia anaona ametoka uchi, bal amezoea kuvaa suruali na shati, umvalishe tu badala ya suruali umvalishe kikoi, ataona ha, vipi leo? Yaani asozoea kikoi, ukimvalisha kikoi ataona ni mtu, atajiona yeye mwenyewe amekuwa mtu mwingine, ndiye mimi. Anaona a, umeambiwa la. Maadamu unaona weza ukavundiwa heshima cheo chako. Irdhi kadhalika hutumika kwa mke, mke wako, ukhti yako, yani yule mwanamke ambaye kwamba ananasibika na wewe aweza akavundiwa heshima. Kuna vijana barabarani waweza, hey, angalia toto hilo, usiwe na haja kwa ajili ya kwenda naye msikitini tu, keti. Kadhalika ikhtisas, katika fikihi kuna kitu chaitwa ikhtisas. Ikhtisas ni mali ambayo hufai kuyauza, lakini ni mali. Mfano samadi, mbolea. Mbolea haifai kuuzwa kwa sababu ni najisatul aini. Mbwa hufai kumuuza, ni najisatul aini. Ikiwa ule mbwa umeruhusiwa kummiliki, kuna baadhi ya aina mbwa aina tatu wafaa kuwa nao, lakini mbwa asokuwa aina tatu ukiwa naye kila siku ya kupunguzia thawabu ukikaa naye. Mbwa wa kwanza unayefaa kuwa naye ni mbwa wa ulinzi. Mbwa wa ulinzi anakulindia nyumba. Saa ingine huandikwa kwenye nyumba mbwa kali, lakini mbwa wenyewe ni lile jina ni kali zaidi kushinda mbwa mwenyewe. Na kuna watu walivyokuwa mahodari, henda ule mbwa akampa nyama, wewe akamtia guniani akaenda naye, wewe mumweka kulinda, akalindwa yeye akaindwa. Mbwa wa kulinda waruhusiwa kisharia kuweka. Mbwa wa pili unaruhusiwa katika sharia ni wa hunting, kwenda maindoni, kwenda kuinda naye umeruhusiwa. Mbwa wa tatu ni mbwa wa kutunga, wa kuwafuata ng'ombe, mbuzi, kuwarudisha kondoo, kuwarudisha katika laini au kuwalinda na wanyama wengine. Hawa mbwa aina tatu unaruhusiwa kisharia, lakini umetukua mbwa pipapi, kipopo, anakupunguzia thawabu kila siku. Kila siku thawabu zako zinaenda kwa kuwa wewe tu umeweka mbwa bila ya sababu. Ni mnyama hatutakiwi kutumuweke bila ya sababu, muweke kwa sababu zake. Sasa una mbwa wako, ukiondoka jamaa atakwenda naye. Sharia imekwambia swali hapo hapo nyumbani. Kadhalika mulazamatu gharimi lahu. Kule msikitini nikenda kuna mtu anidai na ataniaibisha, ataniazirisha, na mimi kweli sina uwezo wa kulipa. Sio sitaki, sina uwezo wa kulipa, na ule bwana hatostahimilia. Siku moja kuna bwana mmoja alikuwa adaiwa, mwenyewe waswali msikitini, akipiga salamu akamwona ule anayemdai, sema huyo amekuja kuswali, amekuja kusudi kukaa pembeni mwangu. Basi ule bwana aliinuka, ule anayedaiwa akasema uswali lillahi taala mi'at rakaa, yani mimi naswali rakaa 100, maanake utanisubiri sana. Na ule naye anayemdai naye akainuka akanena uswali mpaka asubuhi, maanake mimi niko hapa siondoki. Sisi kuna msemo usema nyankurete, yani sikuambuki.
Nitakuambata hapa hapa. Sasa kuna watu wengine ni hayo, wajua ule bwana ule anayenidai yaswali shibu, nikenda ataanza vipi bwana, wewe senti zangu bwana, mbona namna hiyo bosi, nilipe pesa zangu mbele za watu, atakuwa yaibisha. La, umeambiwa la, bakia nyumbani. Lakini iwe ni kweli huwezi kulipa, ama mtu umemkopesha anao uwezo wa kulipa, hata kitu, sharia imekuruhusu kumtukulia chake. Umemwona Yusuf ameingia msikitini na ziatu zizuri, hataki kulipa, tukua ziatu zake mkatiane. Ikiwa zaidi utamregeshea abaki, ikiwa bado siku ingine mwinde tena, akiingia akiweka viatu anguka nao. Ukimwona swali ameweka simu chini, nenda nayo. Ukimwona ameweka simu ya rekodi darasa ifungue. Siku moja kuna bwana mmoja alikuwa akiswali ameweka viatu mbele, hada hivi mwizi ametafuta viatu za kujepa hakupata, akamtukulia yule bwana. Yule bwana hakuvunda swala, akawa amemfuata, wacha viatu vangu utanivunjia swala, wacha viatu wanapelekana mbio. Lakini kisharia, kidini, wewe waswali, mtu atakutukulia chako, anguka naye, hakuna kumuata. Dini haikuja kwambia muate ukosi kitu kwa Mungu. Hataki kuacha. Hii yaitwa dafu aswaili, yani self defense. Hataki, mpe kitu kimoja kizuri, kama wamuweza, kama umuwezi basi mwatie Mungu. Manake mara nyingi sisi humwatia Mungu ikiwa mtu ametushinda. Huu ndio ukweli wa Waislamu. Muislamu atafight, akishindwa, mmemwachia. Hapa kumwatia Mungu umekusala kufanya. Kumwachia Mungu ni mwanzo wa jambo. Amekufanya tu kamwambia hasbunallah wa ni'mal wakil. Manake mimi faili yangu naipeleka mbinguni moja kwa moja. Hapo ndo sikiliza mshindo. Lakini wewe ungoje mpaka mwisho wa mambo, memaliza, umekwenda kwa viongozi huyu na huyu, imeshindikana, amekushinda power, amekushinda pesa, ndo mwisho ati mmemwatia Mungu. Mungu hataki kuatiwa hapo. Mungu hataki kuatiwa kuanzia mwanzo. Sasa mulazamatu gharimihi lahu, wadaiwa na ule anayekudai ni hoyo saa zote, bwana mbona bwana pesa zangu mbona ni vipi? Tunakwambia la, bakia nyumbani. Na deni katika Uislamu, nimalizie hapa. Deni katika Uislamu, kumkopesha mtu ni khiari, ni khiari, si lazima. Lakini ukimkopesha, katika kulipa kuna mambo mawili. Kuna anao uwezo wa kulipa halipi, huyo ana hukumu yake. Kuna mtu hana miskini uwezo wa kulipa, huyu kila sharia ni lazima umsubiri mpaka awe na uwezo. Mwenyezi Mungu asemaje? Fa in kana dhu usratin fanadhiratun ila maisara, akiwa hana uwezo lazima msubiri mpaka awe nao uwezo. Hana, ni kweli, sio mtu hana uwezo kila siku anamongoka, mwambie kufa, lazima ulipe. Lakini ni kweli miskini wamuona mambo yamemtatiza, mambo yamekuwa magumu, ni lazima umsubiri. Na kwa nini ni lazima msubiri? Kwa sababu wewe ukimkopesha mtu kila siku una thawabu waingiza kwa kuwa umemkopesha, na kila siku una madhambi yaangushwa kwa sababu umekopesha. Na muelewe, unapomkopesha mtu hata baada ya miaka 20 kulipwa ni pesa ile ile, haibadiliki. Kinyume na kuiba, mtu akikuibia, amekuibia mathalan 2000, 10,000, ataka kukulipa sasa, tutauliza 2000 10,000 likinunua nini? Likinunua Honda. Sasa Honda bei gani? 100,000, atalipa 100,000. Lakini mimi ndiiba 10,000, ni penalty wapewa na sharia. Yoyote atakaye kuchukua mali ya mtu kwa njia ambayo haikuruhusiwa kisharia, wakati wa kulipa halipi ile ile. Sio analipa na interest, si interest. Hii walipa kwa thamani ya kile kitu. Thamani ya 10,000 wakati ule ndiyo thamani ya 10,000 sasa.
Ulimwengu wa sasa thamani ya yana si thamani ya leo, manake ulimwengu wa sasa hauna kushuka, ni zitu. Hata nazi zalikishuka siku hizi mpaka uipandie juu, haishuki tena. Shuka kitu kimoja tu, kama hukijui tukuombe Mungu na wewe kishuke kwako. Kama hukijui tuambie, baada ya swala tutakutilia dua kikushuke, ndio utajua nkipi kishukacho. Basi hicho kimoja tu, zingine zote hazishuki. Lakini unapomkopesha mtu kuwa mstahamilivu, Wabarawa na msemo, wewe utakopesha kwa mikono yako, kisha utafuata pesa yako kwa nini? Kwa miguu yako. Mwenyezi Mungu atuepushe na madeni. Na deni hatari, eh? Hata ukifa shahidi halisamehewi. Sio hata ukifa ndani ya Alkaaba deni halisameheki. Aqimi swala.